Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amewataka wananchi wa mkoa huo kuwa na utaratibu wa kunywa maziwa kila siku, itasaidia kuboresha afya kwa wanywaji na kuongeza kipato kwa wafugaji.
Niwaombe sasa ndugu zangu wanashirika, tuendelee kuhamasisha jamii inywe maziwa. Wengine maziwa si mpaka waandikiwe na daktari. Hata leo nikiuliza hapo wangapi mmekunywa maziwa asubuhi, hamtofika hata 10. Tuwe na utaratibu wa kunywa maziwa. Tukinywa maziwa tunawasaidia pia na wafugaji kuongeza kipato, lakini wakati huo huo na sisi tunaimarisha afya zetu.
Na hii ndiyo hali ya uzalishaji wa maziwa katika mkoa wa Ruvuma.
Na hadi sasa hivi uzalishaji wa maziwa umefikia lita 162,972 kwa siku, sawa na lita 58,669,920 kwa mwaka. Wakati hali ya usindikaji bado sio ya kuridhisha sana, maana usindikaji uko katika wastani wa lita 910 kwa siku, sawa na lita 324,000 kwa mwaka, 324,000 kwa mwaka. Ili kuendelea kuboresha sekta ndogo ya maziwa, asasi ya Kope imefadhili ununuzi wa gari moja la kubebea maziwa.
Fuata Instagram, Twitter na Facebook Songea TV. Mimi ni Newton Endaenda.